Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua moja: kuandaa kazi yako. Kabla ya kuanza, hakikisha unayo vifaa vinavyohitajika kama screwdriver, brashi ya vumbi na pamba ya kusafisha. Pia hakikisha kuwa PS5 yako imezimwa na kutolewa kutoka kwenye umeme. Hatua mbili: kufungua kifaa. Anza kwa kuondoa kifuniko cha PS5. Tumia screwdriver kuondoa viscrew vyote vilivyoshikilia kifuniko. Kumbuka kuweka viscrew mahali salama ili usipoteze. Hatua tatu: kuondoa vumbi. Baada ya kufungua kifaa, utagundua kuwa kuna vumbi nyingi. Tumia brashi ya vumbi kuondoa vumbi kutoka kwenye ventilators na sehemu nyingine za ndani. Hii itasaidia kuzuia overheating. Hatua nne: kusafisha disk drive. Ikiwa unatumia diski, ni muhimu kusafisha disk drive. Tumia pamba au kitambaa cha laini kusafisha sehemu ya ndani ya diski. Hakikisha kuwa unafanya hivi kwa upole ili kuepuka kuharibu kifaa. Hatua tano: kuangalia ufunguo wa heatsink. Heatsink ni sehemu muhimu katika kudhibiti joto. Hakikisha kuwa haina vumbi na inafanya kazi vizuri. Ikiwa unapata matatizo, unaweza kufikiria kubadilisha thermal paste. Hatua sita: kukusanya kifaa. Baada ya kumaliza kusafisha, rudi nyuma na uweke kifuniko. Hakikisha viscrew vyote vimerudishwa mahali pake na unahakikisha kila kitu kimefungwa vizuri. Hatua saba: uchunguzi wa bure. Kumbuka, kabla ya kuanza mchakato wowote wa ukarabati, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure. Wasiliana na wataalamu wa eneo lako ili wajue matatizo yanayoweza kuwa na PS5 yako. Wao wataweza kutoa mwelekeo mzuri wa hatua zinazofuata. Hatua nane: huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa hutaki kujiingiza kwenye mchakato wa ukarabati, kuna huduma ya kuchukua nyumbani inayopatikana. Wataalamu wanaweza kuja nyumbani kwako kuchukua PS5 yako na kuifanya ipatikane. Hii ni rahisi zaidi kwa wale ambao hawawezi kufika kwenye maduka ya huduma. Hatua tisa: bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuanza mchakato wowote, ni vyema kujua gharama. Wasiliana na huduma mbalimbali ili kupata bei tofauti za ukarabati. Hii itakusaidia kufanya maamuzi sahihi ya kifedha. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.